A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ikhtara'a min al-adami al-mawjudat wa adhhara min al-mawjudat al-kainat wa abda'a bihikmatihi fi fadaili al-fa'ilati wal-munfa'alat wa aqama al-ajsama al-muta'allifati ala arba'i taba'i'in mukhtalifat wa qaddara al-manafi'a wal-madarrat wal-asqama was-sihat wal-hayata wal-mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi adada as-sukuni wal harakati. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tumekutana hapa katika ukumbi huu wa Al-Haramain. Lengo la msingi ni kupeana ilmu na maarifa ya namna gani mtu atajitibia mwenyewe maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na mashaitani, na vipi atajitibia mwenyewe maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na uchawi kwa uwezo wake Allah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Biidhnillah, kwa uwezo wake Allah, kila mmoja atatoka hapa hali ya kuwa amefahamu vipi ataweza kujitibia mwenyewe kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, yapo mambo mengi sana ambayo yanatuzonga katika nafsi zetu. Yapo mambo mengi sana ambayo yametukuta katika jamii zetu tunazoishi nazo. Lakini wapo watu wana maradhi ya aina kadha wa kadha, vyanzo vyake, sababu zake, asli ya maradhi hayo ni mtu kuwa amesibiwa na hatari zinazosababishwa na baadhi ya mashetani. Kuna watu wako hivyo, anaumwa, anafanywa vipimo, anaonekana yupo sawa. Mwingine anafanywa vipimo, anaonekana ana maradhi fulani, anapewa dawa zinazokwenda sambamba na maradhi hayo, lakini haponi, bado yupo katika hali ya maradhi tu. Kumbe kuna vitu kadhaa vimekwisha ingia katika miili ya binadamu, akajikuta mwanadamu yupo katika shida na hatari ya hali ya aina yake. Lakini inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, siku ya leo tutakwenda kuelekezana kwa utaratibu sahihi ambao lau kama mtu atafanya ataweza kujinusuru mwenyewe. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Na mimi niwaambie ndugu zangu nyote mlohudhuria sehemu hizi, semina za namna hii, semina za maarifa na ujuzi wa kujisaidia mwenyewe, ni semina bora sana, kwa sababu utapata ilmu, utapata maarifa, utaweza kujifunza mambo ambayo yatakayodumu kwako kuwa khalidan mukhallada, yatakayodumu kwa muda mrefu kuwa ni yenye manufaa kwako katika familia yako, lakini pia katika jamii yako inayokuzunguka biidhnillahi alkarim. Ikhwani, tulisema ni vema watu waje na daftari na kalamu kwa lengo la kunukuu pointi muhimu ambazo inawezekana lau kama utanukuu pointi hizo itakuwa ni sababu iliyokuwa bora, itakuwa ni njia iliyokuwa sahihi kabisa ya namna ya kila mmoja kuweza kujinasua Pale alipokwama katika maradhi na mashaka ya kishetani. Sijui sasa kama mmekumbuka hilo. Daftari na kalamu, nani na nani amekumbuka hilo? Naomba mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu, yani hivi ndivyo inavyotakiwa. Ukitumia kichwa peke yake kuhifadhi, inawezekana ukasahau. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema afatul ilmi ithnan, maafa ya ilmu, ilmu inakufa kwa mambo makubwa mawili. Cha kwanza akasema annisyan, kusahau. Ukisoma ilmu kisha ukasahau, maana yake ilmu imekufa. Yani kama utasoma ikafikia mahala ukasahau ulichokisoma, ilmu imekufa. Cha pili ni kuichukua ilmu kuwapelekea watu wasioihitaji ilmu hiyo, yani hawana mpango nayo, alafu wewe unalazimisha lazima waichukue, ni kuipoteza bure tu ilmu hiyo. Kwa hiyo biidhnillah tunakwenda kuelekezana na kufundishana na kujuzana njia sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad ili kuweza kunusurika. Na ni vizuri kuandika. Ndio mmoja katika wasemi akasema, man kataba hafidha wa man hafidha far, aliyoandika ndiyo mtu ambaye aliyohifadhi, na yule ambaye atakayetegemea kichwa peke yake ni hatari, inawezekana akasahau na inawezekana ikawa ndio mwisho wa ilmu yake katika hali hizo. Kwa hiyo kuandika ni jambo bora. Sasa basi tutakwenda kutazama khatawat, hatua bora mno ambazo inatakiwa azipite mtu kabla ya kufikia katika visomo vya ruqya, kabla ya kufikia katika dua. Kuna hatua kadhaa ambazo inatakiwa uzipitie hatua hizo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Hapa sasa ndio naingia rasmi katika mada yangu. Weka vizuri daftari lako. Sasa tunaanza kuelekezana utaratibu ulio sahihi kwa mujibu wa Allah tabaraka wa taala na kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad. Pia tutafanya dua adhimu mno kwa watu wenye shida na mashaka na matatizo ya aina mbalimbali, ambayo itakwenda sambamba na kila mmoja kufanya jitihadi za maksudi kuhakikisha anapata kitu kinachoitwa wardu qandi, ambayo ni zawadi bora kabisa, ambayo pia tutakuja kueleza ubora wake, utendaji wake na namna ilivyo, ili Allah tabaraka wa taala ajalie mambo yaende katika mustawa na hali yake biidhnillahil karim. Ikhwani, ndugu zangu, kuna vitu tunaita litashili khuruji ljinni as-sari' min jasadi al-masru'i, njia nyepesi mno ambayo itakayosababisha kuweza kumuondosha jini aliyoingia katika mwili wa mwanadamu. Jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, huyo ni shaitan, maana yake amemuasi Allah tabaraka taala. Aliulizwa Ibnu Taymiyyah, ukisoma katika Majmuu al-Fatawa, suila Ibnu Taymiyyah, aliwahi kuulizwa Ibnu Taymiyyah, kaifa tatati liljinni qudrata ala dukhuli fi abdani linsani walhayawanat wa hum ajsam, inawezekana vipi basi hawa majini mashaitani kuweza kuingia katika miili ya binadamu au katika miili ya wanyama, hali ya kuwa wao hao majini na mashaitani na wao wanavyo viwiliwili, vipi mwili unaweza kuingia katika mwili mwingine? Aliulizwa Ibnu Taymiyyah swali hili. Soma katika Majmuu al-Fatawa, imeelezwa kwa ufasaha. Majibu aliyojibu akasema, assababu fi dhalika anna Allaha qad a'ta al-jinna wash-shayatina qudratan ala tahawul an khilqatihim al-asliya. Akasema sababu ya majini na mashaitan kuweza kuingia katika miili ya binadam kuleta athari na mashaka na balaa katika afya na maisha ya binadam, sababu yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewapa uwezo majini na mashaitan kuweza kubadilika badilika kutoka katika maumbile yao ya asli. Akatoa mfano akasema, ka an yatashakkala aljinniyu bisurati linsan, kama jinsi ambavyo baadhi ya majini Hujibadilisha katika maumbile ya binadamu, yani akajifananisha na mwanadamu. Tena wakati mwingine inawezekana akajifananisha na mwanadamu unayemjua kwa jina lake, maumbile yake na utaratibu wake wa maisha, anaweza akajifananisha katika hali ya namna hiyo. Lakini akasema wataratan yatahawaluna ila rihin wa hawa, na wakati mwingine ana uwezo wa kujibadilisha katika mfumo wa upepo ulio mkali au hewa katika hali ya kawaida. Wanapokuwa katika hali ya kujibadilisha katika hali ya mfumo wa hewa au upepo, kudiru ala dukhuli fi abdani linsan, hapa sasa ndipo wanapata uwezo au wanawezeshwa kuweza kuingia katika mwili wa mwanadamu, ala jiriani fi kulli urqin min uruqi bani adama, kupita katika mishipa yote inayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Sasa shetani anaingia katika mwili wa mwanadamu, anaanza kutembea katika mwili wa mwanadamu, kisha anaanza kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Ndio ukimsoma mwanachuoni mkubwa anaitwa Abdul Khaliq Al-Attari katika kitabu kinachoitwa Akamul Marjani fi Gharaibi min Akhbari Aljan. Bwana mkubwa huyu anasema anwa'ul masi arba'atun, ya kwamba aina za mas, namna mtu anavyoweza kusibiwa na mashaka ya mashetani pamoja na uchawi, zimegawanyika katika sehemu kubwa nne. Kuna vitu vinavyoitwa masun kulliyun, yani huyu mtu mwanadamu anaweza akasibiwa na shetani, kwa maana shetani kaingia katika mwili wake akamvaa huyu mwanadamu katika mwili wake, lakini ni masun kulliyun, maana yake ni kumsibu mwanadamu katika mwili wote, hakuna sehemu palipobaki salama. Tutaona katika khatawat, hatua hizi tutakazokuja kuzipita. Tusemeni inshallah. Yupo mtu ameathiriwa na athari za kishetani katika mwili wake wote, hakuna mahala palipobaki salama. Hii inaitwa masun kulliyun, ni kusibiwa katika mwili wa huyu mwanadamu, lakini ni mwili mzima, hakuna mahala palipobaki salama. Lakini hatua ya pili, kuna masun juz'iyun, shetani anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu, lakini akaathiri sehemu fulani tu ya mwili wake wa mwanadamu. Ndio kuna mtu atakwambia tumbo jamani, tumbo, tumbo jamani, tumbo linauma, tumbo hivi. Yani atakuwa katika hali hiyo. Masun juz'iyun ni sehemu fulani tu ya mwili wake, ndipo anakwenda kuweka kambi hapo, analeta athari na mashaka na balaa kubwa kabisa katika afya na maisha ya mwanadamu huyo. Mwingine atakwambia figo tu, figo ndo mtihani kwake. Kumbe ni sheitani huyu ambaye ameleta athari katika masun juz'i, sehemu fulani tu katika kiungo cha huyu mwanadamu. Lakini mwingine atakwambia yeye kichwa, mwingine mgongo, mwingine kiuno, mwingine moyo. Basi kila mmoja inategemea na huyu shetani amekwenda kuweka kambi sehemu gani. Inshallah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, katika siku hii ya leo tutakwenda kumfahamisha na kukujuza biidhnillah tabaraka wa taala vipi basi unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya athari na mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mambo haya kuna umuhimu wa kuweza kujifunza. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo usimuone mtu anaumwa moyo anaambiwa ni nafkhul qalb, moyo umetanuka, au ukaona mtu anaumwa figo ukaambiwa ni shalalul kulyawi, figo zinafeli. Ukaona mtu anaumwa maradhi ya ini, talaful kabidi, ini limesinyaa na mfano wa hayo, ukaishia kwamba kuwa ni maradhi ya kibaioloji pekee. Si kweli. Wapo watu wanasibiwa na maradhi haya, vyanzo vyao ni hatari zinazosababishwa na shetani. Ndio akasema Sheikhu Abdul Khaliq Al-Attari akasema masun juz'iyun, mtu anaweza kusibiwa athari za kishetani ikawa ni sehemu fulani tu ya mwili wake. Kwa hiyo utaona mtu anasumbuka sana katika iddatil mustashfayat, hospitali kadha wa kadha, anapewa madawa, anajaribu kutumia tena katika utaratibu alioeleza madaktari, lakini bado ana athari na mashaka. Lakini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, siku ya leo Kila mmoja atapata fursa ya kwenda kuondosha maradhi yake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tunamuomba Allah kila mmoja katika waliohudhuria hapa basi asirejee nyumbani isipokuwa mambo yake yao yamekwisha katika maradhi na shida na mashaka ya aina mbalimbali. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Mwenyezi Mungu ajalie khatawati zetu, hatua zetu tulizopiga, basi Mwenyezi Mungu azijalie ziwe ni hatua za ponyo kwa kila mwenye maradhi ya kishetani au uchawi au maradhi ya aina nyingine. Tusemeni amin. Kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atatunusuru biidhnihi alkarim inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, mwanachuoni huyu Abdul Khaliq Al-Attar akasema aina ya tatu kuna vitu vinavyoitwa masun aridhu. Masun arid maana yake ni huyu mwanadamu kuwa anasibiwa na hatari na madhara ya kishetani, lakini inakuwa hatari hizi zinakuja kwa wakati, muda fulani tu ndio anapata maradhi hayo, ukipita muda ule mzima. Kuna baadhi ya watu hapa ikifika alasiri tu yeye ndio anakuwa mgonjwa, ikishapita mzima. Mwingine ikifika siku fulani, labda Jumatano tu, ikifika yeye ndio mgonjwa, ikishaingia Alhamisi kapona. Basi kuna watu wapo katika hali za namna hiyo, inaitwa masun aridhu, ni kusibiwa na athari na hatari za kishetani, lakini tukio linalokuja na kuondoka kwa nyakati fulani tu. Lakini mwingine kuna masun daimun, kusibiwa na hatari za mashetani hawa, lakini ni hatari zinazodumu. Muda wote unapomwona huyu mwanadamu yupo katika mashaka ya maradhi, muda wote unapomwona huyu mwanadamu yupo katika mashaka ya dhiki, matatizo na shida za aina mbalimbali, kumbe tayari amekwisha sibiwa na hatari za kishetani. Allah tunusuru kwa hurma na utukufu wake. Sasa tunakwenda kuona hatua muhimu mno ambazo mtu inatakiwa azipitie hatua hizo kabla ya kufikia katika visomo vya ruqya au kabla ya kufikia katika dua, ili tuweze kuondosha hatari zilizo katika miili yetu. Tusemeni inshallah. Hatua ya mwanzo ambayo inatakiwa mtu aipitie katika hatua hizo, hapa ndo nataka uanze kuandika sasa. Hatua ya kwanza katika hatua bora ambazo inazotakiwa wewe uzipitie ili uende vizuri katika ilaji na matibabu yako, na ili Allah tabaraka wa taala akunusuru. Hatua ya kwanza miongoni mwa hatua hizo tunasema almualij, kwa maana yule mtibabu au tabib ambaye anayekufanyia visomo au ambaye anayekufanyia tiba inayokubalika kisheria. Cha kwanza kabisa, yaqra'u almualiju surata Yasin bisautin jahari. Cha kwanza kabisa, anapokuja mtu ana maradhi ya kishetani au kapandisha mashetani, sio ghafla tu unaanza kumsomea visomo vya ruqya. Hakuna kitu cha namna hiyo bwana. Yaani ukianza tu kurupu kurupu katika visomo vya ruqya, wewe huna unachokielewa katika fani hii. Lazima upite hatua hizi. Asome huyu mualij, kwa maana mtabibu ambaye anafanya tibu, msomee mgonjwa wako suratu Yasin. Andika hapo suratu Yasin, msomee bisautin jahari, kwa sauti ya kudhihirisha, kwa maana kwa sauti ambayo ataisikia yule mgonjwa wako. Tunaelewana vizuri? Hatua ya mwanzo ya kwanza, amekuja mgonjwa au mtu amepandisha shetani, sio ghafla tu unaanza katika kuingia katika visomo vya ruqya, la, bali msomee suratu Yasin bisautin jahari, kwa sauti ya kudhihirisha. Tunakwenda vizuri hapo ndugu zangu? Tunaenda vizuri hapo? Nataka tuelewane ili mkitoka hapa kila mmoja awe ni msaada kwa nafsi yake mwenyewe na ni msaada kwa jamii yake inayomzunguka katika maeneo yake. Tusemeni inshallah. Unamsomea. Baada ya kumsomea suratu Yasin, kwa kawaida namna ilivyo, sheitani huyu atasari, kwa maana atapanda katika mwili wa huyu mwanadamu. Unapoanza tu a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, kwa kanuni namna ilivyo, Yaani ukishaanza hivyo kwa mgonjwa wako, hata yule shetani aliyo ndani ya mwili wa huyu mgonjwa wako anajua hapa nilipoletwa ni kwa mtu mwenye maarifa, anajua kabisa. Lakini unaanza tu bismillahir rahmanir rahim, unaanza visomo vya ruqya, tena shetani naye anakurekebisha unaposoma umekosea. Utafaulu hapo jamani? Utafaulu hapo? Unaanza tu bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah lak sadrak, naye anakuambia wa wada'na anka wizrak, tena kwa sauti nzuri kabisa. Maana yake kaisha kuona wewe ni mbugila mbugila. Tusemeni la ilaha illa Allah. Allah tunusuru. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa mtu kafikishwa kwako au ana tatizo hilo ni kuanza kumsomea suratu Yasin bisautin jahari, kwa sauti ya kudhihirisha. Utapomsomea kwa kanuni namna ilivyo, hautamaliza suratu Yasin. Lazima mtu huyu tayari atakuwa mutasarri, tayari kaisha pandisha shetani. Tunaelewana vizuri eh? Na ninakuombeni ndugu zangu, baada ya semina hii mkifika nyumbani, naomba mtumie utaratibu huu, alafu mtatuambia nini kinaendelea baada ya kufata taratibu hizi. Wallahi, hata kama yupo jini amemsumbua mwanadamu miaka 300, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa kufata taratibu hizi mtu huyu atabaki kuwa ni mwenye afya na atabaki salama biidhnillahi lkarim. Tusemeni inshallah. Natamani sana semina hizi lau kama zingekuwa zinaendelea masiku kadhaa, tungevuna mambo mengi biidhnillahi lkarim. Inshallah tutaomba ushauri wenu baadaye. Mtakapotupa ushauri basi inshallah nasi tutafata ushauri wenu. Tusemeni inshallah. Mashekh zangu, tunakwenda vizuri hapo eh? Inshallah. Kisha baada ya hapo sasa, ukishamsomea tayari yule sheitani amepanda, umesoma suratu Yasin, kapanda, yupo katika kichwa cha mwanadamu. Unakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili, yani hapa bado hatujafika kwenye visomo vya ruqya wala bado hatujafika katika dua. Hatua ya pili ni nini? Hatua ya pili inakuja katika hali ifuatayo. Hatua ya pili ni wewe sasa unaanza vitu vinavyoitwa almuhawara. Almuhawara maana yake ni mahojiano baina yako wewe na yule shetani ambaye kwa sasa yupo katika mwili wa mwanadamu. Ukimsoma mwanachuoni Ahmad ibn Hanbal, kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza Ahmad ibn Hanbal, anasema innal aqwama yaz'umuna anna aljinniya la yadkhulu fil insi. Kuna baadhi ya watu wao itikadi zao, fikra zao, mitazamo yao, wanasema majini mashetani hawana uwezo wa kuingia katika miili ya binadamu. Ahmad ibn Hanbal akasema ha huwa dha yukadhibun, akasema kwa maana wanaosema mashetani hawezi kuingia katika miili ya wanadamu hao ni watu waongo, wanasema uongo. Akasema ha huwa dha yatakallamu ala lisani, tunamuona jini anaongea kupitia ulimi wa mwanadamu. Ibn Baz naye akasema dukhulul jinni fi jasadi linsan amrun waqi'un, akasema kuingia kwa jini katika mwili wa mwanadamu, mbona ni matukio yapo, ni vitu vinaonekana dhahiri shahiri kabisa. Sasa hatua ya pili kutaanza muhawara, mahojiano baina ya mualij, mtabibu, na yule ambaye kwa sasa tayari amesibiwa na hatari za kishetani. Jamani, naomba pia tathmini katika mahala tunapofanya tiba. Ukiona hatua hizi hatuzipiti, basi inawezekana ikawa ni vyanzo vinavyosababisha tukachelewa sana kufikia katika mafanikio. Sasa hatua ya pili unaanza muhawara. Mahojiano yenyewe yana kanuni zake, sio unahoji hoji tu. Kanuni zake ni kama ifuatavyo. Hatua ya pili hiyo. Cha kwanza utaanza kwa kumuuliza jina lake. Utasema bismillahi arrahmani rrahim, masmuk, jina lako nani wewe shetani ulio katika mwili wa huyu mwanadamu? Tunakwenda vizuri? Andika hapo. Kanuni za mahojiano zinaanza hivi.
Sio unaanza anza tu kuhojioji, cha mbele unapeleka nyuma, cha nyuma kinakwenda mbele, haueleweki eleweki, naye atakuvuruga hivyo hivyo kama unavuruga vuruga wewe. Tunaelewana vizuri eh? Katika zama zilizopita kuna mtu mmoja alikuwa amekaa ufukweni mwa bahari anasoma Qur'ani yule mtu. Lakini wakati anasoma Qur'ani akawa anavuruga vuruga aya, penye fatha anaweka kasra, penye kasra anaweka dhamma, basi ili mradi tu mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Pembeni kulikuwa kuna mwanadada mmoja ana mtoto wake mdogo hivi, ana umri kama miaka 2, anamuogesha yule mtoto. Sasa yule mtoto akawa anafanya vurugu kidogo. Yule dada akasema, anamwambia yule mtoto, nitakuvuruga vuruga wewe kama jinsi ambavyo huyu bwana mkubwa anauvuruga vuruga Qur'ani hapa. Bwana akakasirika, mimi navuruga Qur'an? Akamwambia naam, unavuruga Qur'an, taratibu zake ufati, unakwenda kwenda tu ovyo ovyo. Sasa kama wewe kweli unaisoma Qur'an vizuri. Yule dada akanyosha mkono katika bahari, alafu akasema qaf, pale pale bahari ikasimama mfano wa barafu. Akamwambia sasa kama wewe ni fundi wa kuisoma Qur'an, yaruhusu maji haya yaendelee na safari zake. Unaona maneno hayo? Yule mzee anashangaa, anaona huyu mwanamke hatari sana. Mwanamke ananyosha mkono katika bahari ile, anasema wal Qur'anul Majid. Basi pale pale amemaliza kazi. Maji yakaendelea na habari zake. Na sasa kuna vitu vina taratibu zake, sio unahoji hoji tu ili mradi cha mbele kinakwenda nyuma, la. Sasa kanuni za kuhoji, unaanza kwa kumuuliza jina lake huyo shetani ambaye kwa sasa yupo katika mwili wa mwanadamu. Masmuk, jina lako nani? Kisha baada ya hapo unakwenda katika swali la pili, atakujibu jina langu fulani au kadha. Tutakwenda vizuri hapa, tutakwenda katika kuona kanuni zote na hatua zote. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Naamini taratibu hizi tukienda kuzifanya majumbani kwetu kwa ndugu zetu na jamaa zetu, tutaweza kuwanusuru na kuwaondoshea matatizo haya kiukamilifu biidhnillahi lkarim. Tusemeni inshallah. Kisha wama dinuk, swali la pili ni kuuliza dini yake huyo shetani. We shetani dini gani? Kuna maana ya msingi sana kuuliza dini yake, nitakuja kuiona hapa mbele katika hatua zinazofuata. Tusemeni inshallah. Dini yako ni nini? Hili ni swali la pili. Kanuni ya kufanya muhawara na shetani ndiyo inakwenda katika utaratibu huo. Swali la tatu, hal anta khadimu sahirin amla? Hivi wewe shetani, wewe uliyo katika mwili wa huyu mwanadamu, je, we ni mtumishi wa mchawi au hapana, au sio? Unamuuliza kwa sababu wapo majini wanatumiwa na wachawi kuwadhuru binadamu. Wachawi ni watu wabaya sana. Mchawi ni mtu ambaye wewe umelala, yeye ndo anafanya shughuli zake. Mara nyingi inakuwa hivyo, na ndio maana likatumika neno sahir, maana yake ni mkeshaji wa usiku wa manane, wa bila kuonekana katika jicho la kawaida. Sasa basi, katika mazingira haya lazima umuulize, hal anta khadimu sahirin am la, hivi wewe ni mtumishi wa shetani wa mchawi? Unamfanyia kazi mchawi wewe? Atakwambia ndio au hapana. Tunaelewana? Lakini ukishauliza hilo, utauliza vile vile, hal ma'aka ghairuk, je, uko peke yako au una jamaa zako? Mpo mashetani wengine katika mwili huu? Tunaenda vizuri hapo ndugu zangu? Unaona kanuni za muhawara, kanuni za mahojiano. Je, uko peke yako au upo na wengine? Hili ni swali na katika kanuni za muhawara. Atakujibu. Kama yuko peke yake atasema niko peke yangu. Kama yuko na wengine atasema yuko na wengine.